Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jamani, nafikiri wakina mama, wakina baba wote tumekuja hapo kwa sababu ya shule ya mtoto wetu. Basi kila aliyekuja hapo, Mwenyezi Mungu awabariki, awaongezee kila mlivyotoa, Mungu awaongezee, msipungukiwe wakina mama.
Amina.
Nafikiri mtoto wetu Mariam, unaona ungo mtoto wangu, mjukuu wangu, wewe ni mjukuu wangu, sio mtoto wangu, ni mjukuu wangu. Unaona ungo? Ungo na mambo mengi sana. Unavyoona hivi, sio kupetea mchele. Yaani kila kitakacho mbele yako wewe kibaya, yaani pepeta, pepetea huko, pepeta, pepetea kule. Yaani ukae makini na watu, sawa? Yaani kila kitakacho mbele yako kikawa kibaya, usikataa kabisa. Unaona ufagio? Yaani kila uchafu, sio unafagia uchafu kama uchafu. Yaani unafagia mambo yote mabaya yote, unayafagia yote yanaondoka. Mwanamke msafi. Sawa. Mazingira yawe masafi mwanangu, sawa? Jitahidi. Umeona hii kipekecho? Sisi Wamasai huwa tunapekecha loshoro. Unaona eh? Kampekechee mume wako loshoro, mfundishe msambaa ajue kunywa loshoro. Sawa mwanangu? Chakula cha baridi cha kwetu cha asili. Anapotoka kazini akikuta hiyo kitu ya baridi namna hiyo akinywa, ana enjoy. Umesikia mwanangu? Basi mimi nasema tu kwamba Mariam, unaona hii chupa ya chai? Hii chupa mume wako asianywe kitu cha baridi. Umesikia? Yaani ndio maana yake ya chupa. Anywe chai ya moto muda wote ule. Sawa? Ili chujio, chuja kila kitu. Sio chai tu. Chuja kila kitu. Yaani vitu vyote vibaya, yale machicha ya chai chuja, mwaga huko. Kila kitu chuja, mwaga huko. Sawa mwanangu?
Nahu
Chuja maneno mabaya. Waambia wale wote wakuletea maneno, achana nao wote. Yaani ndio unachuja maneno yao. Pende mume wako, unamjali mume wako. Vyombo hivi mamako amekununulia kwa ajili ya kumpikia nani? Mume.
Mgora, kwa hayo maelezo yote na hivi vyombo, usipopata kitambi mdogo wangu utakuwa na matatizo. Mama yangu nakushukuru sana, Mwenyezi Mungu akubariki.